Karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu wa Libe TZ Learning Desk toka hapa Misri, Cairo. Leo hii tunamzungumzia mama yetu Bikira Maria, Mama Bikira Maria, na zaidi ya yote katika kipindi hiki cha mwezi mtakatifu, wengine watasema mtukufu, mwezi mtakatifu wa Rozari Takatifu kwa mama yetu Bikira Maria. Mama yetu Bikira Maria alikimbilia hapa nchini Misri, na alipokuja Misri alikuja na mwanaye Yesu Kristo na Yosefu baba mlishi. Mnakumbuka alipokuja Misri alikuja kutafuta usalama, na ndio maana maeneo haya ninayopigia picha hapa nchini Misri yanaitwa Le Patronage kwa Kifaransa. Le Patronage maana yake sehemu ya kimbilio, kimbilio, kimbilio. Misri. Wana wa Yakobo walikimbilia Misri. Wana wa Yakobo walitoka Israeli wakakimbilia Misri. Misri ni pa kukimbilia, Le Patronage. Biblia Takatifu imeandika neno Misri mara 288 katika Agano la Kale. Na zaidi ya yote Nabii Yeremia, Nabii Isaya wote wameandika neno Misri karibu kila mmoja mara 44, mwingine mara 60, karibu na 66. Kwa hiyo mama yetu Bikira Maria, Kanisa Katoliki linafundisha juu ya mama yetu Bikira Maria kwamba Bikira Maria ni kwanza kabisa ni mama wa Mungu, Theotokos, ni mama wa Mungu mbeba Kristo. Na zaidi ya yote Bikira Maria anatajwa kama mshiriki wa ukombozi, Redemptrix, ameshiriki kazi ya ukombozi. Bikira Maria anatajwa kama mama wa kanisa, ni mama wa kanisa hili linalosafiri. Subscribe, mimi Father Liberio, moja kwa moja toka hapa nchini Misri, Cairo. Kwa hiyo hapa Misri kuna sehemu mbalimbali za kufanya hija. Zaidi ya yote unaweza ukaenda sehemu moja ambayo inaitwa Mataria wanaita ni sehemu ambayo Holy Family, ambapo Bikira Maria na Yosefu na mtoto Yesu walikimbilia. Moja kwa moja walikimbilia huko ili kuweza kumkimbia mwovu huyo Herode, kwani alikuwa akiwasaka watoto ili aweze kuwaua. Bikira Maria amekuwa msaada wa Wakristo wengi. Mimi na wewe tumkimbilie mama yetu Bikira Maria ambaye ni mwombezi wetu. Mama Bikira Maria tunamuita Umme fi Yesu al-Masih kwa Kiarabu, Umme fi Yesu al-Masih. Nahnu wa ummi fi Yesu al-Masih, kwamba ni mama yetu kwa Kiarabu, lakini hapo hapo ni mama wa Yesu. Bikira Maria ni faraja kwa wamwombao Kristo. Nakumbuka katika tukio la harusi ya Kana, mama yetu Bikira Maria aliweza kuingilia kati pale ambapo vinywaji vilipungua. Kwa hiyo tumkimbilie mama yetu Bikira Maria. Harusi ya Kana, mama Bikira Maria aliwaambia wale waliokuwa kwenye harusi ya Kana kwamba atakalowaambieni fanyeni. Kwa hiyo yale ambayo mama yetu Bikira Maria anatueleza ili tumsikilize Yesu Kristo, basi tuyafanye. Yesu Kristo anamheshimu mama yetu, mama yake, Mama Bikira Maria, na Mama Bikira Maria anakuwa ni Mkristo wa kwanza. Mama Bikira Maria ni Mkristo wa kwanza, ni mlei wa kwanza. Mama Bikira Maria ni mfuasi wa Kristo wa kwanza, kwa sababu yeye ndiye amembeba Kristo tangu tumboni. Basi ulikuwa na mimi Libe TZ Learning Desk toka hapa mjini Cairo, Misri. Subscribe.